Cha kwanza kama mnavyojua, hapo jana klabu ya Yanga ili kick off wiki ya Mwananchi, na kama mnavyotambua timu yetu ilifika jana usiku kutoka kule South Africa kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Hivyo viongozi wote ambao waliambatana na timu walifika jana usiku, wapo mapumzikoni kwa siku ya leo, na kuamua basi kuniagiza mimi kama mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga kwa niaba ya viongozi wetu wote na kamati ya utendaji kuja kucommunicate na wanachama wetu juu ambayo nitayasema. Cha kwanza, mkutano wetu wa leo ni kuwatambulisha washirika wetu kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Kama mnavyojua, kilele chetu cha wiki ya Mwananchi kitakuwa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024 hapo Jumapili. Hivyo ni vema na tumekuwa na utaratibu huu wa kuwatambulisha washirika wetu ambao tunashirikiana nao kuelekea kwenye sherehe zetu za wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo kuelekea katika kilele cha wiki ya Mwananchi tutaendelea na washirika wale wale, tukianza na mshirika wetu mkubwa kwa maana ya SportPesa ambao ndio mdhamini mkubwa wa club. Pia tutakuwa na Azam TV kama co-sponsor kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Tutaendelea kuwa na GSM Group kama mdhamini kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Pia tutaendelea kuwa na Air Tanzania kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Pia tutakuwa na Karimjee au Hero kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Pia tutakuwa na NIC kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Tutakuwa na kampuni nyingine inaitwa Silver General, hao ni wadhamini wetu, lakini nao watakuwa wadhamini wenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Na mwisho, kwa heshima pekee, tutakuwa na mdhamini mkuu wa wiki ya Mwananchi kwa maana ya benki ya CRDB. Kwa hiyo hao ndio wadhamini au washirika wetu ambao tutaelekea nao kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Watakuwa in control ya shughuli nzima ya wiki ya Mwananchi ambayo itafanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024. Lakini nitumie fursa hii kuwapa habari njema wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi tumeongeza washirika wengine wawili ambao wanakuja kuongeza tija na monetary contribution kwenye sherehe zetu au shamra shamra zetu za wiki ya Mwananchi. Mshirika wa kwanza ambao tumemwongeza ambao ni mpya kabisa ni benki ya Equity. Tumeingia makubaliano na benki ya Equity, lakini kutokana na nature ya mkataba wetu tumekubaliana kwamba hatuta disclose chochote kuhusu maudhui ya mkataba huo. Hivyo naomba nitumie fursa hii kuwatambua rasmi kama wadhamini na washirika wenza wa sherehe za wiki ya Mwananchi ambazo zitafanyika kilele chake tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024, mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa kipekee pia nitumie fursa hii kutambulisha mshirika mwingine ambaye anaitwa GSM Beverage, naye atakuwa mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Sitaongea mengi kuhusu mdhamini huyu kwa sababu kulia kwangu yupo mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mtendaji wa makampuni yote ya GSM. Atakuja kuelezea kwa undani kuhusu makubaliano yetu na GSM Beverage. Cha nne, nichukue fursa hii kuwaomba sasa support wanachama wote wa klabu ya Yanga, mashabiki wa klabu ya Yanga, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF, Baraza la Michezo wa Taifa, serikali kwa ujumla wake, jeshi la polisi, waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kuisupport klabu ya Yanga kuelekea katika maadhimisho ya siku yake ya siku ya Mwananchi ambayo kama tulivyosema itafanyika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kumkaribisha sasa CEO wa makampuni ya GSM Mr. Benson Mahenya ili kusudi aweze kuhabarisha umma nini GSM Beverage inatuletea kuelekea wiki ya Mwananchi, na huu mkataba wa udhamini ambao tunaingia utakuwaje na utakuwa na thamani gani. Nichukue fursa hii kukaribisha Mr. Benson, karibu sana.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Benson Mahenya, ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni ya GSM. Kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya wakurugenzi wa GSM Group of Companies, ninayo furaha kutangaza mahusiano mapya kati ya GSM Group na timu yetu pendwa ya Yanga. Kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza, GSM Beverages ni kampuni mpya tanzu ya GSM Group. Hii kampuni imejikita katika kutengeneza vinywaji visivyo na kileo kama vile maji, soda, juices. Na kwa kuanzia tutaanza na maji na vinywaji vya soda. Sasa basi, katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza vuguvugu la udhamini katika timu yetu pendwa na ili kuiwezesha timu yetu ifanye mafanikio makubwa kama mlivyoona katika misimu iliyopita, tunaitakia heri timu ya Yanga endelee kufanya vizuri katika miaka ijayo. Udhamini huu wa GSM Beverages utakuwa wa miaka 5 na tunaahidi kutoa shilingi bilioni 1 kama nyongeza ya udhamini kutokea GSM Group of Companies, kwa sababu mnafahamu kwamba upo udhamini unaoendelea, lakini udhamini chini ya kampuni tanzu ya GSM Beverage Limited utakuwa miaka 5, nao una thamani ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Tunawatakia Yanga kila laheri katika juhudi zao za michezo, katika kutoa raha kwa jamii na wapenzi wa timu ya Yanga, lakini pia katika kukuza michezo kwa ujumla nchini Tanzania na katika bara zima la Afrika. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mlivyomsikiliza CEO wa GSM Group kuhusu udhamini ambao GSM inaenda kuongeza katika udhamini ambao tayari upo kati ya Yanga na GSM. Hivyo basi hii ni neema kwa wanayanga, ni neema kwa wananchi wote, kwa maana rasmi sasa kampuni ya GSM itaanza kutoa product za maji ya kunywa ambayo itakuwa zinasambazwa Tanzania nzima. Vivyo vivyo watatoa vinywaji vya juices na soda ambazo zote zitakuwa zikitangazwa na kampuni ya Yanga katika kusupport jitihada za mdhamini wetu GSM. Baada ya kusema hayo, tunaenda kwenye zoezi la kusaini mkataba huo. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine. Hivyo nichukue fursa hii kumkaribisha Davis kwa ajili ya kutuletea mikataba ili tusaini na tumalize zoezi.
Naam, ndugu wanahabari, linaloendelea hivi sasa ni zoezi la kuweka saini kati ya Young Africans na GSM Beverage. Sasa na hapa tunaruhusiwa kupata picha nzuri ya mkataba ambao tayari umekwisha sainiwa. Yanga haizindui vitu 10 kwa pamoja, inaonyesha namna gani vitu viko strategy, vimepangwa kwa mpangilio mkubwa na vyuma vinashuka, na hiki ni chuma cha kwanza. Yapo mengi ya kushuhudia siku ya leo wanahabari, yapo mengi ya kuondoka na kwenda kuyahadithia kutokea katika mkutano wa siku hii ya leo. Na mara baada ya kupata picha hii nitaruhusu maswali matatu, kisha ndugu zetu wa GSM Group, GSM Beverage waweze kupisha hapa, lakini pia tuweze kuwakaribisha ndugu zetu wa SportPesa, nao wana jambo lao. Hii ni wiki, sio wiki ya
Masoko ili kusudi izidi kuattract watu mbalimbali kuweza kuongeza wadhamini, na ndio lengo kubwa la club.
Kwa hiyo nikisema kwamba lengo la Yanga limefikiwa mpaka sasa hivi, naweza nikasema yes, tumefanikiwa kwa kiasi kadhaa, kwa sababu ukiangalia hapo mwanzoni wakati uongozi wa Engineer Hersi Ali Said unaingia madarakani, tulikuwa tunawadhamini wasiozidi wadhamini kama wanne au watano, lakini mpaka sasa hivi naweza nikaconfirm kwamba Yanga ina wadhamini zaidi ya 15. Hii inaonyesha jinsi gani Yanga imezidi kukua kama brand na itazidi kukuza brand zake ili kusudi iweze kuvutia wadhamini mbalimbali. Ili swali la pili nadhani nitamwachia CEO wa GSM aweze kulijibu. Asante sana.
Asante sana kaka Petro kutoka MTV na kaka Athmani wa TBC. Maswali yenu yanashabihiana, nitajaribu kuyajibu yote kwa pamoja. Nianze kwa kukiri kwamba kwa kweli value ya Yanga, thamani ya Yanga kama brand ni kubwa mno, ni kubwa sana. Na sitaki kwenda kwenye ushindani kwamba ni kubwa kuliko timu gani, lakini wote tunajua Yanga brand value yake, thamani yake ni kubwa mno. Cha pili niseme kwamba sisi kama GSM Group tunayo furaha, tunajisikia sifa sana kwamba tumeshiriki kuchangia kuongeza thamani ya hii timu. Wote mnajua miaka 4 iliyopita tulikuwa wapi kama timu, na tangu tumeingia kama GSM Group katika udhamini tumefanya kipi, wote mnajua, ni mashahidi, na timu yetu imefika hapo ilipo. Na ichukue changamoto ya kwamba udhamini wa 1 billion shillings, shilingi bilioni 1 kwa miaka 5 waonekana labda ni mdogo. Na ichukue kama changamoto, na kwa kweli tutaenda kuifanyia kazi, tuone kwamba mwaka wa pili na watatu tuweze kuongeza thamani, isibaki hapo hapo 1 billion kwa miaka 5. Asanteni sana.
Naam, bila shaka majibu yametolewa na mambo yamekwenda kama yalivyopangwa. Yes, mimi nichukue nafasi hii kushukuru uongozi kutoka GSM, kushukuru Benson Mahenya Group CEO, lakini pia Davis Kato, na kushukuru sana kwa ushiriki wako hapa. Na sasa naweza tukasema nafasi hii tuwaachie SportPesa ambao wanafuata hivi sasa, nao jambo lao.
Asante.
Tumesema hii ni wiki ya matukio.
Asante sana.
Tumefanya kick off tayari na leo tunakuja kufanya mwendelezo wa kile ambacho tumekipanga. Nichukue nafasi hii pasi na kupoteza muda kuwakaribisha SportPesa, na si wengine ni Sabrina Msuya, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutokea SportPesa, lakini pia Tracy Humphries, yeye ni mkuu wa kitengo cha masoko kutokea SportPesa. Nao wana jambo lao. Mmewasikia hapa GSM wamefanya makubwa, bila shaka ni wasaa wa SportPesa kufanya jambo kubwa hapa. Dada yangu Sabrina, kipindi tunafanya kubadilisha banners hapa, niwakumbushe wananchi muda wa kukata tiketi ndio huu Agosti 4. Bila shaka kuna jambo la kwenda kuiheshimisha Young Africans, kwenda kuwapa heshima players wetu ambao wametoka jasho kwenye pre-season, wametoka jasho kuhakikisha wanapata furaha, lakini pia wanawapa furaha wananchi. Ni mwendo wa kwenda kuwaheshimisha wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi, na hakuna namna nyingine ya kuwaheshimisha zaidi ya kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari hapa dada yangu Sabrina amefika, na nichukue nafasi hii kukupa kibaza tena Simon Patrick kuweze kuwakaribisha washiriki kutoka SportPesa.
Asante sana ndugu yangu Alwatan. Ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena nitambue uwepo wa dada yangu Sabrina Msuya ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano SportPesa, lakini pia kushoto kwangu yupo Tracy Amplink ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko SportPesa. Leo hii wameamua kuja kujumuika na sisi klabu ya Yanga kama mdhamini mkuu kuja kuwahabarisha sasa nini wamekiandaa kwa ajili ya wananchi kuelekea kilele cha siku ya wananchi. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kumkaribisha dada yangu Sabrina Msuya ili awahabarishe rasmi ni nini kama SportPesa wametuandalia kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Dada yangu Sabrina, karibu sana.
Asubuhi. Moja kwa moja ningependa kuanza na kuwashukuru kwa uwepo wenu hapa, lakini vile vile Simon nakushukuru sana kwa mwaliko huu pamoja na uongozi mzima wa Yanga. Leo tupo hapa sisi tukiwa kama wadhamini wakuu wa SportPesa Wiki ya Mwananchi, tukiwa na taarifa Juu ya ushiriki wetu. Tumekuwa tuki sponsor timu ya Yanga kwa muda wa zaidi ya miaka 7, lakini vile vile tulikuwa tukishiriki katika matamasha mbalimbali yanahusiana na timu na klabu kwa ujumla. Kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, tukiwa kama SportPesa tunatarajia kushiriki katika zoezi zima la usafi ambalo litakalofanyika siku ya Jumatano. Kwa hiyo kama SportPesa tukiwa na wafanyakazi wenzetu na uongozi mzima wa Yanga na mashabiki wa timu ya Yanga, tutakuwa pamoja katika kufanya juhudi za usafi pale hospitali ya taifa Temeke. Lakini vile vile tutashiriki katika jogging na supu ambayo itaenda kwa jina la SportPesa Supu Day. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha mashabiki wa Yanga kushiriki vilivyo katika SportPesa Supu Day, lakini asubuhi tukutane kupasha misuli, kutembea kidogo. Baada ya hapo itafuatiwa na zoezi la supu. Mwisho kabisa, ningependa kuwakaribisha mashabiki wa klabu ya Yanga kujitokeza kwa wingi katika kilele cha siku ya mwananchi tarehe 4 mwezi wa 8 pale Taifa. Tujitokeze kwa wingi tukiwa na jezi zetu. Sitoongea zaidi kuhusu SportPesa tumewaandalia zawadi gani. Ningependa kumkaribisha mwenye kitengo chake, mkuu wa kitengo cha masoko, aweze kumalizia hilo. Asante sana.
Habari za asubuhi. Kabla sijaanza ningependa kuwashukuru kwa muda wenu. Pia kuwashukuru Yanga na viongozi wake kwa kutukaribisha kama wadhamini wa kampuni ya SportPesa. Kuongezea kutokana na Sabrina alichokielezea, sisi kama kitengo cha masoko tumeandaa campaign ambayo tutakuwa tunaianzisha kuanzia leo kwa mashabiki wote wa Yanga ambao pia ni wateja wetu wa SportPesa. Tutakuwa tunagawa jezi zilizotoka za msimu huu na pia kutakuwa kuna giveaway za tickets za mechi ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi huu wa 8. Na hizi tickets ni za VIP. Kwa hiyo experience ambayo mashabiki na wateja wetu wakijua kwamba sisi hatufanyi jambo dogo. Kama ni tickets tunatoa za VIP kwenda juu, na jezi nadhani mmeziona jezi zetu kama hii niloivaa. Jezi zinapendeza sana, kwa hiyo tuna uhakika kwamba hizi giveaways watu watakuwa wanazisubiria. Pia kama Sabrina alivyosema, Jumamosi itakuwa SportPesa Supu Day, na tungependa pia kuwakumbusha wateja kwamba Jumamosi pia Super Jackpot itakuwa inawasubiri kwa shilingi 1,000 wanaweza wakapata ushindi wa bilioni 1,200,000 kwenda juu, milioni 200 kwenda juu. Pia tungependa kuwakumbusha mashabiki wa Yanga kwamba waendelee kutufollow kwenye mitandao ya social media. Sisi tunapatikana Facebook, Instagram, X, YouTube na TikTok. Kote tupo. Na pia kuwakumbusha kwamba channel za kupanga mkeka tupo, tuna tovuti yetu ya sportpesa.co.tz, lakini pia wanaweza wakatumia mobile app yetu inapatikana Android na iOS. Na pia tuna USSD yetu ambayo inaonekana kwenye bana pale. Kwa hiyo tunawashawishi wateja wetu kwamba unapo enjoy mechi pia unaweza ukapanga mkeka wako ukashinda mkwanja wa maana. Asanteni.
Naam, asante sana dada yangu Sabrina pamoja na Tracy. Sasa hapa tutapata ushahidi wa kupiga picha pamoja SportPesa tulikopo nao katika shughuli za kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Tutasimama kwa pamoja hapa, kisha waandishi watapata picha. Na ndugu zangu, dadangu Sabrina pamoja na Tracy wamezungumza, itakuwepo supu siku ya Jumamosi, SportPesa Supu Day. Kipindi tunaendelea kupiga picha hapa, na hii itakuwa supu kweli, sio supu tu. Shapata picha wewe, supu imeandaliwa na SportPesa. SportPesa ni miongoni mwa watu ambao wako financially okay, financially alright, sio ng'ombe wawili. Hii ni supu kweli ndugu zangu. Yaani mnachotakiwa kufanya wananchi, tuandae tu njaa pia, sio tunaandaa nguvu za kwenda, tuandae pia na njaa za kula nyama.
Njaa za kula chapati za supu za SportPesa. Asanteni sana jamani SportPesa. Bila shaka ujumbe ambao umetutumia umefika na wananchi wamepata kusikia kile ambacho mmeweza kukilenga. Naam, tumewaambia familia imeongezeka, familia imekuwa kubwa. Mimi pasi na kupoteza muda nichukue nafasi hii kumkaribisha pia hapa kwenye meza kuu mkuu wa kanda ya Dar es Salaam CRDB. Huyu ni Muhumuliza Buberwa, naye ana jambo lake. CRDB nao wana mkono wao kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Wanafanya jambo gani? Hawa hapa mkurugenzi wa kitengo cha sheria Young African Simon Patrick, nafasi ni ya kwako.
Asanteni sana waandishi wa habari, nakushukuru sana Alwatan. Kama ulivyosema, klabu ya Yanga imeongeza washirika wengi sana, na kwa leo ameongezeka mtu mwingine ambaye ni CRDB. Leo anawakilishwa na Bwana Muhumuliza Buberwa kama meneja wa kanda ya Dar es Salaam. Mimi sitakuwa msemaji wao kujua wametuandalia nini kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kumkaribisha Bwana Buberwa atuambie nini CRDB imetuandalia kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Karibu sana ndugu yangu.
Ndugu zangu wanahabari, habari za asubuhi. Jina langu naitwa Muhumuliza Buberwa, mimi ni meneja wa kanda ya Dar es Salaam na niko hapa mbele yenu kuwakilisha management ya benki ya CRDB kwa maana ya mkurugenzi wetu mkuu Bwana Abdulmajid Musa Nsekela pamoja na viongozi wote waandamizi wa benki ya CRDB kwamba tunayo furaha sana kujumuika pamoja na nyie asubuhi ya leo. Lakini nianze kwa kutoa pongezi nyingi sana kwa uongozi wa klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans, tukianza na ndugu yetu Ghalib Said Mohamed, lakini pia na president wetu wa club kwa maana ya Engineer Hersi kwa kazi nzuri sana ambayo wanaifanya ya kuisimamia klabu yetu ya Yanga na tunaona kwamba inafanya vizuri sana. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoipongeza klabu ya Yanga kwa ushindi wao ambao wameweza kuupata hivi karibuni kwa maana ya kuweza kubeba kombe la Toyota Cup huko South Africa. Hongereni sana, hongereni sana. Lakini pia nipende kuwashukuru sana wanahabari kwa jinsi ambavyo mnaendelea kuuhabarisha umma wa Tanzania juu ya bidhaa na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na benki yenu, benki ya CRDB. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa support yenu, tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnaendelea kupambania na kuhabarisha Watanzania juu ya huduma mbalimbali zinazotolewa na benki yenu. Sasa kabla sijakaa hapa, mwenzangu Simon Patrick Msomi hapa aliwaeleza juu ya ujio wa benki ya CRDB kama mdhamini mkuu kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Tunayo furaha sana kuwajulisha kwamba benki ya CRDB kama ambavyo kauli mbiu yetu inavyosema kwamba ni benki inayomsikiliza mteja, na tunasema kwamba ulipo tupo. Tumeendelea kuwepo pale ambapo wananchi au mashabiki wa klabu yetu ya Yanga wapo, na kwa maana hiyo tumehakikisha kwamba tunaendelea kuweka udhamini wetu katika michezo na sasa kupitia katika klabu yetu ya Yanga. Lakini jambo la muhimu sana katika wiki hii ya mwananchi, kwa maana ya wiki kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, kuna shughuli mbalimbali sana ambazo zimetangazwa katika press ya jana. Kuna maeneo mbalimbali ambapo kutakuwa kuna shughuli nyingi zikifanyika, ikiwemo supu, ikiwepo mambo ya kuchangia damu, ikiwepo mambo ya kufanya usafi. Katika hayo maeneo yote, mwananchi usiache kitambulisho chako. Fika pale na kitambulisho chako, utaweza kufunguliwa akaunti ya Yanga. Lakini kubwa zaidi, kama wewe ni shabiki wa klabu ya Yanga na bado hauna kadi ya wanachama, itakuwa ni muda sahihi na muda mzuri sana wa wewe kuweza kupata kadi yako ya wanachama. Kwa hiyo katika maeneo yote ambapo katika shamra shamra zote za kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, benki ya CRDB tutakuwepo pale kuhakikisha kwamba tunakupatia kadi ya wanachama ambao utaweza kuendelea kufurahia kuwa mwanachama halali wa klabu yetu kubwa hapa barani Afrika, klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa ukisha kwa mtu yeyote ambaye labda yuko nje ya Dar es Salaam, bado unaweza ukatembelea tawi lolote la benki ya CRDB na utaweza kupatiwa kadi yako. Kwa hiyo kama wewe tayari ni mteja wa benki ya CRDB, pia usitie shaka.
Unaweza ukawa ni mteja wa benki ya CRDB tayari, lakini ni mwananchi, unatakiwa kufanya nini? Tembelea tawi la benki ya CRDB, tutakupatia kadi ya wanachama. Na nimekuja na sample hapa, sample ya kadi hizi za wanachama, nafikiri mnaweza mkaziona ndugu wanahabari. Utaweza kupatiwa, unachagua mwenyewe unataka rangi gani. Mwananchi unaamua unataka rangi ipi. Sisi tumeamua kwenda kulingana na wateja wetu kitu wanachokitaka. Kwa hiyo ukitembelea tawi letu, wewe tayari una akaunti ya CRDB, utasema bana, mimi naombeni mniunganishe na wanachama. Utafika pale, utalipia gharama za wanachama, utalipia shilingi 29,000, maana yake 5,000 ya kadi, 24,000 gharama za wanachama. Kwa mwaka mzima utapatiwa kadi yako. Lakini unaweza ukasema mimi labda sina akaunti benki ya CRDB, nafanyaje? Pia kama huna akaunti benki ya CRDB, tembelea tawi la benki ya CRDB. Utafunguliwa akaunti ya Yanga, utapatiwa kadi ya wanachama na utaweza kuwa umeichangia klabu yako. Ukiona mafanikio ya klabu hii yanatokea, msomi, ni kwa sababu ya udhamini wa wadhamini, lakini pia sisi kama wananchi, sisi kama mashabiki wa klabu hii nzuri ya Young Africans pia tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunalipia ada zetu za wanachama, kwa maana hiyo kupitia benki yenu, benki ya CRDB. Kitu cha muhimu ni kwamba ukiwa na hii akaunti ya Yanga na pamoja ukapata hii kadi, unakuwa ni kama mtu mwenye akaunti ya kawaida. Unaweza ukaitumia kadi yako kwenda kwa wakala kutoa pesa, unaweza ukaitumia kadi yako kutumia sim banking, unaweza ukaitumia kadi yako kuja ndani ya benki ukapata pesa, ukaweza kujiwekea akiba kama ambavyo akaunti nyingine zote zilivyo za benki ya CRDB. Kwa hiyo wananchi, muda umefika sasa tuamke ndani ya wiki hii ya mwananchi. Hakikisha kwamba moja, kama una akaunti ya benki ya CRDB unapata akaunti ya Yanga, lakini pili unapata kadi ya wanachama ambayo ndio inakuthibitishia kwamba kweli wewe ni mwanachama halisi. Mwisho kabisa, nipende kuendelea kuwashukuru sana wanahabari kwa jinsi ambavyo mmeendelea kutusaidia kwa kweli kuhabarisha umma, na naomba taarifa hii muifikishe kwamba MOS, benki ya CRDB ndio mdhamini mkuu wa kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, lakini ukitembelea tawi lolote la benki ya CRDB utaweza kupata kadi yako ya wanachama na utaweza kutambulika kwamba wewe ni mwanachama halali. Lakini kadi hiyo pia imeunganishwa na account ambayo account hiyo inakuwezesha kujiwekea akiba, inakuwezesha kufanya malipo mtandaoni, unaweza ukajiunga na sim benki ukaweza kufanya miamala mwenyewe popote utakapokuwa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Karibuni sana benki ya CRDB.